Siku yoyote unapoanza siku mpya, yani unapoamka tu pap, naomba siku hiyo utambue kwamba siku hiyo si haina tofauti na siku yoyote nyingine, kwa sababu kila siku tunahitaji akili yetu ikiwa katika ubora wake makini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kwenye maisha kinahitaji maarifa. Sasa lazima ujifunze namna gani unaweza kuwa na ile tunaita growth mindset. Yani mindset au akili inayokuwa. Akili inayokuwa ni akili ambayo inaweza kukufahamisha vitu vingi, kukuelekeza vitu vingi, kukufundisha vitu vingi vipya na kukupa maarifa mengi sana ambayo hujawahi kuwa nayo. Amini usiamini, watu wote wanaofanikiwa ni kwa sababu wana kitu kinaitwa growth mindset. Wana mindset, wana akili ambayo inakuwa yenyewe. Sasa unawezaje kudevelop? How can you develop growth mindset? Unawezaje kuwa na akili au kulea au kujenga au kukuza akili yenye kukua ndani yako? Hilo ndio somo langu la leo. Fupi sana lakini utapata kitu kizuri sana. Karibu. Tumerejea. Mimi ni Ezden Jumanne, hapa ni Success Path Network. Each one teach one. Jambo bora zaidi ni kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, boom, twende pamoja. Unawezaje kudevelop growth mindset? Akili yenye kukua ambayo inaweza kukupa maarifa mengi zaidi kwenye maisha. Jambo la kwanza, embrace challenges. Hakikisha hauzikimbii changamoto, yani haukwepi matatizo. Matatizo yote yanapotokea, wewe moja kwa moja unatakiwa kuyaona kwamba matatizo, okay, matatizo ni fursa. Ukishaona kwamba matatizo ni fursa, lazima uanze sasa kutafuta jibu pale kwamba nikitatua lile tatizo, watu nitakuwa nimewaondolea adha au nimewaondolea shida kubwa ambayo ilikuwepo maishani mwao. Kwa hiyo mimi nitaonekana big deal, mimi nitaonekana kitu fulani kwa sababu ile shida kubwa iliyokuwepo kwenye mtaa wangu nimetatua, ile shida kubwa iliyokuwepo kwenye wilaya, mkoa au nchi yangu nimetatua. Kwa maana hiyo sitaitatua bure, si ndio? Utatengeneza mfumo fulani wa biashara ambao sasa watu watakuwa wanapata ile huduma ambayo mwanzo haikuwepo, watu walikuwa wakipata shida. Kwa mfano labda unaishi hata karibu labda na shule, kwa mfano unasikia kwenye ile shule au chuo labda kuna shida ya vitafuno, watu chai pale wanakunywa tu kavu sijui na nini, mpaka wengine waje na mkate kwenye begi. Okay, kwa tunaweza tukatengeneza vitafuno hapa tukafanya biashara, si ndio? Ina maana wewe umespot an opportunity, kwa umeamua kuleta suluhisho kwenye tatizo lilokuwepo. Bila shaka utaanza kukusanya pesa nyingi sana kutoka kwa hao wanafunzi kupitia vitafuno ambavyo unafanya. Sababu ya pili au kitu cha pili ambacho kinaweza kukusaidia ukadevelop growth mindset au akili yenye kukua, ikiwa unaona kwamba effort is key, kwamba juhudi ndio funguo au juhudi ndio msingi wa kukufikisha popote pale. Juhudi ndio msingi wa kwenye maisha, juhudi ndio msingi wa mafanikio kupitia maarifa yoyote yale. Mtu yoyote anaweza akawa na maarifa mengi, lakini kama hakuna juhudi ndani yake, kwamba hamna kitu fulani anafanya ili aweze kupiga hatua, hakuna kitu kitatokea. There's a quote that I like. It says talent, no. It says hard work beats talent, kwamba uchapakazi unaweza kukishinda kipaji. Yes, mtu anaweza akazaliwa anajua sana, lakini kama hakuna uchapakazi, hakuna hard work ndani yake, ina maana hakuna kitu kitatokea. Maisha yatakuwa tu kawaida na yeye atakuwa na label tu kwamba bwana mwamba anajua, lakini anajua lakini hakuna matokeo, si ndio? Kwa hiyo hard work beats challenge. Na siku zote tambua kwamba juhudi ni kitu bora zaidi ambacho unatakiwa kukiweka kwenye maisha yako, ukishikilia vizuri uende nacho moja kwa moja, kwa sababu effort is key. Juhudi ndio ufunguo wa mafanikio. Sawa sawa. Onesha juhudi na utaona mafanikio, utaona mabadiliko. Na jambo la tatu ambalo linaweza likakusaidia kujenga akili yenye kukua au growth mindset ni kujifunza kutokana na makosa. Yaani kwenye maisha yako, kama kuna kitu kikubwa na cha muhimu ambacho unatakiwa ukikumbuke siku zote, learn from failures, your own failures. Na not necessarily your own failures, hata failure ya watu wengine. Unajua pale kwamba nilijaribu jambo fulani mwaka jana likafeli, nilianzisha biashara fulani mwaka jana, mwaka juzi ikafeli. Ulijifunza nini baada ya hapo kabla ya kuiacha kwamba oh, hii biashara inaonekana sio mchongo, hailipi, sijui nini na nini, mimi naacha naenda kufungua biashara nyingine. Kabla ya kupiga hatua kwenda kwenye biashara nyingine, umechukua nini kwenye biashara iliyofeli? Umechukua nini kwenye anguko fulani uliopata? Lolote lile, kwenye chochote kile. Kama ni ndoa labda ilifeli, ndoa imeenda sijui miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita, au mwaka mmoja ikafeli kwamba haijawa na progress. Kabla hujaenda kuoa mtu mwingine au kabla hujaenda kuolewa na mtu mwingine, umefanya analysis ya kuangalia ni kwa nini ndoa hiyo imefeli. Sasa unaweza ukachukua mfano huu na kuutumia au ukaapply kwenye chochote kile kwenye maisha yako. Lile eneo ambalo unaona kwamba unataka mafanikio, tafadhali angalia kitu gani umefanya ukaanguka ukafeli.
Nini kimetokea pale? Kwa sababu kila tunapofeli maisha yanajaribu kutuonesha kitu fulani, yanataka kutufanya sisi kuwa watu bora zaidi. Wakati mwingine tukiamua kurudia au kupress the reset button na kuamua kuanza upya, basi lazima uhakikishe you learn from your own failures and as well others. Alright. Kwamba watu wengine pia wanapofeli, unapoangalia huwa unakuwa katika watu wa kuwacheka au kusimulia tu kwa watu wengine, au unajaribu kujifunza kuona kwamba fulani kaanguka, lakini nafikiri kuna kitu fulani. Nimetoa nondo tatu leo hii kuhusiana na how to develop growth mindset. Unawezaje kujenga, kujijengea au kukuza au kuilea akili yenye kukua ndani yako wewe ili iweze kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu chochote kwenye maisha kinahitaji maarifa. Mambo matatu nimeshare. Lipi umelielewa sana katika hayo? Niandikie chini kwenye comment section, lakini pia nafungua mlango tuandike. Endelea la 4, la 5, tuandike mpaka 10, 15, 20, hata yakiwa 100, nami nitafurahi kuja kujifunza kwako, kwa sababu our slogan is each one teach one. Na pia kumbuka, kila mwezi nitakuwa nakuja mara 2 au 3 kuleta episode ambayo tutakuwa tunajaribu kujifunza kutoka kwenye comments za watu ambao wanaandika vizuri, kwamba umeelewa hii topic nilivyofundisha. Sio sisemi uandike niliyosema, usikopi, hapana. Yani kuna kitu fulani umejifunza, tafadhali kiandike chini kwenye comment vizuri, alafu hakikisha unatuandikia jina lako na mahali unapotokea. Natamani sana kujua kwamba tunafuatiliwa na watu ambao wako wapi, maeneo yapi geographically. We need to know that. Ezden Jumanne right here, Success Path Network, each one teach one. Till next time, bye bye. Tukutane kwenye somo lingine tena.